Okay. Habari ya siku ya leo tena. My name is Ezekia Chavala. Naomba nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo. Fuatana nami mpaka mwisho wa mafunzo haya ya siku ya leo. Na leo kuna wimbo mzuri sana ambao tunapenda kuutumia makanisani, umekuwa ni wimbo maarufu unaimbwa Kijito cha Utakaso. Okay, nitaenda kuufanya huu wimbo katika ufunguo wa A. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu, Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Okay, sasa siku ya leo nitaenda kufundisha wimbo katika pattern za aina mbili. Pattern ya kwanza nitakufundisha open chords za muhimu katika huu wimbo, lakini sehemu ya pili nitaenda kukufundisha kwa kuchambulia tonic sofa notes zilizopo katika huu wimbo katika mfumo wa kodi. Tonic sofa katika mfumo wa kodi. Lengo ni kwamba uweze kupiga gitaa kama ni kanisani, kama ni wapi, ili uweze kumsifu Mungu wako kwa uhuru zaidi. Okay, sawa. Sasa tukianza kwenye kodi za msingi, basic chords ambazo zinatengeneza huu wimbo, kwa maana zile kodi ambazo ni za lazima, lazima ziwepo, ziko tatu. Kuna A, kuna D, alafu kuna E. Nikisema A inamaanisha A major ambayo ni hii hapa, ambayo wengine sasa kwa sababu vidole vyao vyembamba wanaweza wakashika tu namna hii. Mimi vidole vyangu vinene kwa hiyo sipendelee kushika hivi, lakini unashika tu namna hii. Nimeonyesha hapa kwenye table yake ya gitaa. Kidole namba 1 kinakamata uzi huu wa 4, kidole namba 2 kinakamata uzi wa 3 na kidole namba 3 kinakamata uzi wa pili namna hii. This is the A major chord. This is A major chord ambayo unaweza ukaipiga hivi, lakini mimi napenda kuishika hivi kwa sababu vidole vyangu ni vinene, kwa hiyo nikishika hivi naona na enjoy zaidi na kuwa flexible. Okay, sawa. Hii ni kodi ya kwanza. Kwa unapoimba kijito kijito, unapoimba cha, unakwenda kwenye cha, unahamia kwenye E major. Hii hapa. This is the chord. Inaitwa E major chord ambayo kidole chako namba 2 moja kinakamata uzi wa 3, namba 2 kinakamata uzi wa 5 na namba 3 kinakamata uzi wa 4 kwenye bar ya A pale. Kwa hiyo inakuwa namna hii. This is E major chord. Kwa hiyo itaimbwa kijito cha, you see that? Simple like that. Kijito cha uta, unarudi kwenye A, kaso kaso, unaimba kwenye D major, this one. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa 3, kidole chako namba 2 kinakamata uzi wa kwanza na namba 3 kinakamata uzi wa pili. Kodi inakuwa namna hii. Hii ndio kaso kaso. Okay, so it's kijito cha utakaso ni damu ya Yesu, Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Okay, sasa hizi ni zile basic chords ambazo ni lazima ziwepo ili kusudi wimbo uweze kupigwa. Sasa kwa mtu ambaye tayari umeshavuka level ya ubeginner kabisa kabisa, unataka kuingia kwenye level ya advanced, kwa maana intermediate level, I'm sorry, unataka kuingia kwenye intermediate level, sasa unabadilisha chord, unafanya kitu kinaitwa chord substitution. Chord substitution, namna ambavyo unaweza ukareplace chord moja ikawa replaced na chord nyingine ambayo ina ladha nzuri zaidi.
Kila kodi ina ladha yake, lakini kuna kodi ambazo zina ladha nzuri zaidi kuliko nyingine. Kwa hiyo ili uweze kuwa mpigaji bora wa gitaa, hakikisha kwamba una misamiati mingi ya kodi ambayo itakusaidia kufanya kitu kinaitwa chord substitution. Chord substitution maana yake unabadilisha kodi moja unaitumia kodi nyingine ambayo inakuletea ladha nzuri zaidi. Sasa kwa mfano mimi hapa nataka nifanye chord substitution. Kwa mfano naimba kijito cha, okay, kuna aina nyingi za kodi ambazo naweza nikakamata kama mbadala wa A. Hii hapa ni A. Naweza nikakamata A suspended 2. Hii hapa ikawa mbadala wa A major. A major ni hii, lakini A suspended 2 ni hii. Unakuta A suspended 2 inaleta ladha nzuri zaidi kuliko A major. Kwa hiyo ukafanya kijito cha, simuona? Ni tofauti na mtu akifanya kijito cha, ukifanya kijito cha uta, A hiyo hiyo inaweza ikawa substituted na chord inaitwa A dominant 7 ambayo ni hii hapa. Kidole chako namba 2 kinakamata uzi huu wa tatu, na kidole namba 3 kinakamata uzi wa pili. Namba 2 ni uzi wa 4, namba 3 uzi wa pili, namna hii. Nyuzi mbili tu hivyo inakuwa A dominant 7 chord hapa. Uta, unapoimba utakaso. Sasa kaso ile tulikuwa tunapiga D major. Sasa D nayo tunaweza tukaisubstitute. Badala ya kukamata D major, tunaweza tukakamata D suspended 2, this chord. Only two strings namna ile unapata kodi yako tamu kabisa. Kwa hiyo itakuwa kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana hana uwezo kunipa wokovu. Sasa kijito cha utakaso. Kuna kodi za msingi hapa ambazo tunaweza tukazisubstitute zikakaa vizuri zaidi. Angalia kijito, angalia hii kodi nimekamata kidole changu namba 2, namba 1 nimekamata uzi wa 4 pale, kidole namba 3, namba 4, namba 3 nimekamata uzi huu hapa wa 5, naruka chumba kimoja pale cha A sharp hicho, alafu kidole changu hiki hapa hiki, this finger nakamata hapa kwenye uzi namba 5, alafu kidole changu namba 4 nakamata uzi wa 6. Kodi inakuwa hivi. Hizi nyingine zote naziachia, nazipiga tu hizi ndizo zigusa. Kiji inaitwa A9 chord, A9 chord, A9. Kijito, kijito cha, this is 2 ambayo ni B minor hiyo. B minor hii hapa. Hii hapa namba 2 kwenye ufunguo wa A inakuwa ni B minor hii hapa. A uta A sus 2 kaso. Hii hapa ni E suspended 2 hii hapa. Namba ni 5 sasa. Badala ya E major tunaiweka E5, I mean E suspended 2. Niza mekuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso niza A9 niza mekudi oshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. This is 5 2 dominant 7. No, not dominant 7. Hii hapa ni diminished, hii diminished chord. 7, this is 7 5 2 2 2.
Sasa namna ya pili, hiyo ilikuwa ni namna ya kutumia open chords pattern. Lakini namna ya pili sasa, namna ambavyo unaweza ukatumia tonic sofa chords katika kupiga wimbo wako huu. Kijito cha. Okay, kwa hiyo unaanza kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Unachokifanya maana yake namba 1, namba 2, then dominant 7 ambayo ni 7 flat hiyo. 7 flat ndio dominant 7, okay? 7 flat, 7 flat dominant 7, yes. Kwa hiyo 1 2 flat 7, then 4, then 1, then 5, 1. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha uta, sorry, cha uta. Kwa hiyo 4 flat 7 2 1, then 5, then flat 7 and 4 flat 7 2 1. Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humu, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kitu cha kujifunza ni namna tu ambavyo unaweza ukacheza na hizi tonic sofa chords, kwa maana ya namba moja. Namba moja inakamatwaje? Unakamata uzi wa kidole namba tatu, namba tatu kinakamata uzi wa 5, alafu kidole namba 1 kinakamata uzi wa 4 na wa 3. Kwa hiyo unazikamata namna ile, zinakuwa zinapishana namna hiyo. Inakuwa G, this is number 1, cha. Sasa cha, kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa 4, kidole chako namba 2 kinakamata uzi wa 3 kwenye chumba kile kile, A sharp B kwenye chumba cha B, alafu kidole chako namba 3 kinakamata uzi wa 5 like this. Mta uta. Sasa hapa unakamata kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa 4, kidole chako namba 2 kinakamata uzi wa 3, na kidole chako namba 5 kinakamata uzi wa 5. Flat 7 hiyo. So A flat 7, then number 4. Kama namba 2, kama 1. Chord shape ni ile ile, kinachobadilika ni position tu. Please you can subscribe my YouTube channel. My name is Ezekia Chavala. Unaweza ukanipata wa Instagram kwa Ezekia_Chavala. Lakini pia WhatsApp napatikana kwa namba 0621 029 725. Tafadhali ukiwa unahitaji kujifunza muziki, check me inbox, tuwasiliane ili tuweze kuyajenga. God bless you so much. Karibu sana uweze kuendelea kujifunza kutoka kwenye channel zangu. God bless you.